Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy, ngoma ambayo ameiachia hivi karibuni inayokwenda kwa jina la Mwaka Huu Ni Wangu, yani mwaka wangu. Sasa watu bwana wameizungumza sana. Kama unakumbuka vizuri tumeona kwamba siku hizi tokea mwaka huu uanze ni kwamba Wasafi wamekuwa wakiposti sana habari kuhusiana na Harmonize Konde Boy, lakini kitu ambacho walichokuwa wanaposti sana sana ni kuhusiana na vitu negative. Kwa mfano majanga yakimkuta Harmonize, of course utakuta news inapandishwa pale Wasafi kumuhusu Harmonize, na watu waga wanaendaga sana pale wanapiga kelele sana kuhusiana na swala hilo. Lakini pia vile vile tumeona juzi hapa Harmonize alitiza, ilikuwa ni moja kati ya plan ambazo alikuwa amezipanga kwa ajili ya kuachia ngoma zake, kuachia ngoma yake hii hapa ya Mwaka Wangu, ambapo alizungumzia kwamba yuko single, yani akiwa anamaanisha kwamba ameachana na mpenzi wake ambaye ni Brianna TZ. Na kumbe ilikuwa ni plani tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi zake zinaenda, ilikuwa ni stunt, yani kiki kwa ajili ya kupromote kazi yake. So baada ya hayo ni kwamba baada ya kufanya hivyo bwana, ni kwamba of course Harmonize bwana ameachia hiyo ngoma, na hiyo ngoma bwana imefanya vizuri. Sasa baada ya kurelease hiyo ngoma, watu walikuwa wanauliza huko mitandaoni bwana, nimekutana na comment nyingi sana, watu wanadai kwamba sasa Wasafi wa posti kuhusiana na ngoma hii mpya ya Harmonize Konde Boy. Wameandika hivyo kwamba kuna comment kibao nimekutana nazo leo asubuhi kwamba watu wanasema kwamba Wasafi wamekuwa wakiposti sana kumhusu Harmonize, lakini sana sana wamekuwa wakiposti majanga ambayo wanakutana nayo, kwa nini hawaposti kuhusiana na habari nzuri kama vile akirelease ngoma? So hii hapa baada ya ngoma hii hapa kutoka bwana video, watu wamesema kwamba bwana Wasafi basi waposti na hii tuone kama kweli wao hii ni yetu sote. Kwa hiyo hapo kuna mtu hapa anaitwa Miuno Hancho amesema bwana, nasubiri Wasafi waposti hii nivue nguo, ambapo watu hapa wakaja hapa waka replay wakasema kwamba bwana Wasafi wanasubiri wasikie Brianna ameachana na Harmonize, ndio vitu ndio waposti hivyo vitu vya fununu na kiki. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli mawazo yenu tu hayo. Huyu amekuja ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Wasafi Media kubwa sio ya kuposti kila utopolo. Kwa nini usiseme unasubiri Millardayo aposti ili uvue chupi kabisa? Kuna mtu mwingine anasema bwana Wasafi sio page ya udaku kama hii. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana wachafu wananuka. Ameandika okay. Kuna jamaa hapa anaitwa Janet Bidada, anaitwa Janet amesema bwana Wasafi wanasubiri wasikie Harmonize amepata na majanga wataposti, ila kuhusiana na ngoma mpya hapana. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wamezungumzia. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.